Hapa kwenye ofisi hii. Mimi ni luteni mstaafu, nimepigana vita vya Uganda, nimerudi salama, nimegawiwa ardhi Orthodox pale. Tena mimi ni mgane, watoto na watu 10, watoto 10. Ardhi yangu imechukuliwa ina miaka 11. Nimehangaika ofisi zote, wilaya inajua, mkuu wa wilaya anajua. Napenda ni ombi langu limfikie Magufuli, mi kurudi kuwa maskini, sina kitu, nimepigana vita narudi kuwa yani ardhi naiona, miti yangu ipo pale, wananchi wanajua, kijiji hiki nimekitendea wema na chama kinajua. Naomba kero yangu hiyo ifike mbali, hiyo ndio kero yangu. Ardhi ipo hapo square mita 12,254 ni sawasawa eka 3. Nimepanda miti, narudi kuwa maskini. Hata ukiingia nyumbani kwangu mimi ni maskini kabisa. Chama nimekitendea haki na bado natafuta haki yangu. Wamekuwa yani wamebeza, wananiambia tukae meza meza. Mimi milioni 30 ndio inakuwa meza na ardhi naiona. Asante.
Nimekuja huku ninahitaji kuwapigania, ningekaa nikalala, lakini nasema siwezi kulala wakati kuna matatizo mengi. Waheshimiwa, nilichokuja kugundua hapa kwa kweli, kata yetu ya Kitendaguro inaonekana ina matatizo mengi hasa yanayohusu ardhi. Sasa tunajikuta badala ya kukiunganisha chama, tuone kipindi kinachokuja tutawezaje kushinda kukamata serikali za mitaa. Sasa tunajikuta sasa watu wote wamechanganyikiwa kusema mambo ya ardhi. Sasa kupitia kikao hiki cha leo, tunapokwenda kule na kamati yangu ya siasa tendaji, sasa hivi tutalipa umuhimu, tunaenda kukaa kuzungumza ili turudi sasa. Kwanza tuangalie kila kero moja moja tutaisolve vipi. Hizi kero za hapa huwezi kuzisolve kwa mara moja. Mheshimiwa mzee hapa anaongea na machungu mengi, amekipigania chama chetu cha Mapinduzi, askari wetu analalamika, askari wetu mstaafu inaonekana ardhi yake imekwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo mheshimiwa, katika vikao vyetu mle tunapoenda kukaa, tuna serikali ambaye atakuwa ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo naamini kabisa ambaye sasa mkuu wa wilaya yumo ndani ya kamati yetu, ndio pale sasa tutapeleka. Na nilikuwa ninaomba kero yako iandike vizuri, uilete kwa maandishi, ili sasa kama anayo sasa twende tumuulize. Sisi ndio tunaoelekeza chama, tunaoelekeza serikali cha kufanya. Sasa waheshimiwa, kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa, mimi ninasema ninaahidi, sie hatuendi kukaa muda mrefu. Baada ya ziara zetu, ziara tunazo ziara 14 katika makata yetu,
Tumebakiza kata 7.
tumebakiza kata 7,
Kata 9.
kata 9. Tunarudi sasa Kitendaguro, tunarudi kwa ajili ya kero, kwa sababu matatizo ni mengi, inaonekana pesa zinatolewa hatujui zinaenda wapi,
Na ziko wazi.
Na wazee wengine wanaambiwa wachange hela, uwezo huo hawana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye vikao vyetu baada ya majumuisho haya tunaenda kuyapa umuhimu, na tukishawapa umuhimu itabidi turudi Kitendaguro. Na nilikuwa ninamuomba mtendaji wa kata pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu, hizi kero wakati tunakuja huku tunarudi, huo umeshaziweka vizuri. Hayo ni maelekezo. Nyie ndio mnaoshughulika na kata hii. Haitakuwa vyema sasa wazee, si ndio, wateseka, wajui wataenda wapi au kero zao zitaisha vipi. Sasa nilikuwa nataka nikuelekeze mtendaji wa kata, naomba sasa pita kwa kila mwenye kero, kila mwenye kero naona muone mtendaji wetu wakishirikiana pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi, muyaweke katika maandishi vizuri, ili sisi wakati tunayapeleka kule tuwe wao na ushahidi kwamba kuna moja, kuna mbili. Kama itabidi hata wazee ambao labda wametozwa pesa ambazo sio halali, wameshazeeka, mchukue hata na mapicha yao, si ndio bwana? Zile pesa ambao wamechukua pesa si halali kabisa, na kisheni lazima zitarudi, watazirudisha. Tutapambana nao kwa sababu ninajua mipango inayofanyika. Pesa hizi zinazoonekana hizi, sijui kama haziko halali hizi pesa, kuna shida hapo. Lazima sasa tunaenda kukaa kuona kwamba hizi pesa uhalali wake wa kumtoza kila mwananchi shilingi 200,000 Watu unapokuja huku vijijini, kuna mtu mwingine hata 200,000 hajawahi kuikamata au anakamata kwa shida baada ya mwaka mzima. Unamwambia alipe 200,000, anaitoa wapi? Na hizo pesa, na ninaamini hizo hela sio idhini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio idhini yake. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunaenda kukaa sasa, tulijue hili, tutaipa serikali maelekezo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba mkiamini chama chenu kwa nguvu zote, na kipindi kinachokuja sasa tuangalie jinsi gani tutakamata serikali yetu ya mitaa. Kweli si kweli? Ndio tunataka tuwatie imani, muwe na imani na Chama cha Mapinduzi. Rais wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli anawapenda sana, ndio salamu zake, anawapenda sana. Lakini na sisi uonevu wowote uliopo, hata kama mkoa huu wasipousikiliza, tutajua tutakuwa pa kwenda. Lazima uonevu utaisha. Mashamba yenu, kama kuna mtu yeyote amedhulumiwa, haya mambo yatamfikia kiongozi. Tutaanzia kwa mkuu wetu wa wilaya. Naamini swala hili la uonevu uliopo humu utaisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Huu ni mwanzo, serikali hii ni mchaka mchaka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ni kweli si kweli? Sasa niwaombe waheshimiwa viongozi, nyinyi watendaji wa makata pamoja na makatibu na wenye viti, msilale.